Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Wapendwa, kwa jimbo letu la Magharibi na mchungaji wa usharika wa Handeni, Mchungaji Ishmail Ngoda, wapendwa wajumbe wa halmashauri kuu, wainjilisti, wazee wa kanisa, washarika, viongozi mbalimbali mliopo, kiwepo kiongozi wetu wa wanaume kwenye usharika wetu na wanawake, na wasalimu ninyi wote katika jina la Bwana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kuwepo katika usharika huu wa Handeni siku ya leo. Kama ilivyotangazwa, tumekuwepo hapa sasa ni siku ya tatu tangu juzi kwenye mkesha wa maombi uliofanyika katika usharika wetu huu wa Handeni, na tumeona mambo makubwa Mungu anayotutendea. Katika dayosisi yetu tuna utaratibu wa kuwa na miezi miwili ya maombi kwa siku zote za mwezi mzima, mwanzoni mwa mwaka, yani nusu ya kwanza ya mwaka na nusu ya pili ya mwaka. Nusu ya kwanza ya mwaka, ule mwezi Januari unakuwa na mambo mengi, mara watu wanatuma watoto shule, mara hivi, kwa hiyo tunauacha, ndio tukaanza Februari. Kwa siku zote 28 za mwezi huu tumekuwa na maombi, na kipekee zile siku 10 za mwisho kuanzia tarehe 19 tumekuwa na maombi ya mfululizo ya masaa 24. Nafikiri huku mmehusika pia, na katika sharika zetu na vituoni, hata pale ofisi kuu tulikuwa tumepangiwa. Wakati mwingine ukiangalia ile ratiba, nimepangiwa labda saa 9 usiku lazima kuamka na kufanya maombi kwa masaa 24. Na tumeona Mungu akitenda mambo makubwa mengi kwa njia ya maombi kama tutakavyoona hata baadaye. Na tunamshukuru Mungu kwamba katika maombi ya mwaka huu hapa mwanzoni mwa mwaka tumeona kwamba tufanyie kilele katika usharika wetu wa Handeni, pekee jimbo la Magharibi. Na tunawashukuru sana wenzetu wa jimbo la Magharibi kwa mapokezi yenu katika mkesha ule mzuri. Huko nje walikuwa wameandaliwa chai usiku, tulikuwa tunatoka tunakunywa chai tunarudi kuendelea na maombi. Na wale waliokuwepo tunapenda kuwashukuru sana ninyi wote. Tuliona washarika hapa wakiwepo mpaka ile asubuhi, waliochoka hapo katikati kwa muda inategemea, lakini kwa kweli tunaona nguvu yetu katika maombi, endeleeni kuyafanya hivyo. Na mwezi wa 7 tunakuwa na maombi pia kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31. Mwaka jana tulifunga maombi haya kwa mkesha pia katika usharika wa Handeni pale, usharika wa Muheza, na tulikuwa na ibada nzuri pale Muheza. Mwaka huu tunatazamia kwamba mwezi wa 7 kilele kitakuwa jimbo la Kaskazini, usharika wa Mlalo. Tutatangaziwa na watu wahudhurie kutoka huku Handeni, kutoka huku jimbo la Magharibi, maana maombi ni silaha hakika ya kanisa. Kanisa linaongozwa na maombi, na tutaona hata hizi siku chache Yesu akienda Getsemane kwa ajili ya jambo moja, jambo la maombi, kuomba, kwa ajili ya kuomba, na tukimlilia Mungu anatenda mambo makubwa. Mchungaji, nipende kupongeza kwa kazi kubwa zinazofanyika kwenye usharika wetu huu. Tumesikia hata matoleo ya usharika huu yakiendelea kupanda. Ndugu zangu washarika, endeleeni kumtolea Mungu sadaka zenu ambazo ndizo zinazofanya kazi zote zinazoendelea katika kanisa la Mungu linaongozwa kwa sadaka. Na ni tangu zamani, sio swala la hivi karibuni, tangu kale kanisa linaongozwa na sadaka. Hata Yesu alipokusanya watu akiwahubiria, anauliza nani mwenye mikate hapa? Ni kama anataka kuchukua umo umo kwa watu umo, ni kitu gani kilichopo ili kifanye kazi ya Mungu? Akaileta mikate, akaiombea, akaibariki, ikawa mingi, ikawalisha watu wengi. Kwa hiyo ndivyo tunavyoendelea, tunaendelea hivyo. Tutoe sadaka zetu. Na kipekee niwapongeze kwa sadaka ya deni. Nafikiri sasa kwa mwendo mnao kwenda nao, usharika wa Handeni unaongoza. Nimeangalia, Bwana asifiwe sana. Nikiangalia ripoti ya juzi, maana mimi naipata ripoti kuanzia kesho jioni, na ripoti nzima ya dayosisi nzima. Kwa hiyo napitia usharika mmoja mmoja. Kwa hiyo nilipoona 800,000 usharika wa Handeni kwa sadaka ya deni tu, nikajua hao wako serious katika ulipaji wa deni. Na Mungu awabariki sana watu wa Handeni. Endeleeni hivyo, maana sasa deni lile Nafikiri tumegawana tulivyoamua kwenye halmashauri kuu, wajumbe wako hapa, kwamba ligawanywe sasa kwenye sharika. Kwa hiyo kila mtu na mwendo wake na mzigo wake, kidogo kidogo, jinsi tunavyopangiana litafika mwisho. Nikaona usharika mmoja, usharika miongoni mwa sharika zetu pale Irente, msharika mmoja akaniambia kwa mtindo huu, kwa kuwa deni limegawanywa, sisi tumeona tu kiwango tulichopewa pale usharikani kwetu Irente, tunagawana kila mtu ni kama 160,000 hivi, watu 100 tu tunaweza kumaliza kile kiwango chetu. Kwa hiyo inategemea ile size ya usharika. Kwa hiyo watu wakiendelea hivyo deni tutalimaliza. Na msharika mmoja juzi alinishuhudia, mchungaji wa usharika mmoja akasema kwenye mtaa mmoja, maana inapoletwa hapa usharika wa Handeni, mchungaji naye anagawa mtaa, sijui wapi nyie kipande chenu ni hiki na hivi. Sasa kwenye usharika mmoja alisimama msharika mmoja tu, aliposikia mtaa ule umegawanyiwa sijui milioni 4 na ngapi, akasema ondoa hicho chombo, mimi hizo milioni zote 4 nazitoa kwa mwaka huu. Kwa hiyo amelimaliza ile deni lote la ule mtaa mzima yeye peke yake. Sinategemea nguvu ya mtu jamani, si ndivyo eh? Kwa hata wakijitokeza watu wasema hebu ngoja hii tu muwe si watu 50 hapa, tumalize hii takataka ya deni hapa, tuendelee kufanya kazi nyingine. Tunaweza. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa njia ya deni hili litakapokwisha, ndugu zangu, tutafanya mambo makubwa. Mimi niwashuhudie hilo. Mwaka uliopita tumelipa jumla milioni 730 na kitu hivi kwa dayosisi nzima kwa mwaka mzima. Sasa nikapiga mahesabu juzi tulikuwa tunaangalia magari hizi Land Cruiser mpya. Sisi kanisa tunapoziagiza tunapewa punguzo kwa ajili ya kusamehewa kodi. Land Cruiser mpya ni kama milioni 83, 84 hivi. Kwa hiyo hivi mimi leo ningekuja hapa Jimbo la Magharibi na kuja na Land Cruiser mpya ya jimbo na kabidhi. Kama pesa ikipatikana hivyo, si tunakabidhi tu. Kwa tunaweza kuondoka kwenye deni tukaingia kwenye mambo ya maendeleo ya dayosisi yetu, na tunaweza sisi wana dayosisi hii. Bwana atubariki sana. Kila mtu atoe kwa moyo. Lakini nipongeze pia kwa ajili ya kwaya zetu. Mchungaji umesema, nimeangalia hata tangu juzi kwaya zinaimba vizuri. Naimba vizuri, endeleeni kuimba vizuri na kutokutumia flash, hili ni jambo kubwa. Mkuu wa kanisa juzi tulikuwa naye jimbo la Kusini kule usharika wa Soni, mtaa kwa Mwenda, akifungua kanisa kwenye mtaa ambapo nimezaliwa mimi, na alitaja jambo hili kwa uzito sana kwamba sasa flash zisitumiwe. Zisitumiwe, maana tutafikia wakati labda hata tarumbeta badala ya kupiga tunazisikiliza tu. Kwenye maandamano nyie ni flash ya tarumbeta, watu wanaandamana eti ni tarumbeta zinapiga tu. Maana ya maendeleo haya yanaweza kutuingiza pabaya sana. Yanaweza kutuingiza pabaya. Na mimi nayasema jamani, mimi nimepewa jambo hili kusimamia ile kamati ya muziki ya KKKT. Mimi ni mwenyekiti ile ya kanisa ile, na ninapita huku na huku kukataa kwamba jamani tusitumie flash. Sasa zikitumika huku kwangu inakuwa mtihani mkubwa sana. Niombe tujitahidi sana kuangalia hasa mambo hayo, twende vizuri. Pole pole tutazoea. Najua zina utamu wake, kama ukiweka tu pale hasa ukaanza kucheza nafikiri zina kautamu kake. Lakini basi pamoja na utamu huo tuachane nazo pole pole ili tuweze kufanya kazi ya Mungu sawa sawa. Na nimesikiliza hata kwaya ya tarumbeta inavyopiga tarumbeta vizuri. Nimefuatilia kwa kweli wameshika note vizuri. Niseme mchungaji, tarumbeta wameshika note sawa sawa. Na tarumbeta za Handeni hazijawahi kutuangusha kwenye kushika note sawa sawa. Maeneo mengi tarumbeta sasa zimekuwa zile za wanaita za michuzi. Michuzi wakipiga kwenye harusi huko wakipewa haya ni mchuzi hapa, mambo yamefanya nini? Lakini note zile kupiga na kusikiliza vizuri zimerudi nyuma. Na tarumbeta za Handeni endeleeni kusimama hivyo. Na hivyo nimevutwa, nitatoa zawadi ya tarumbeta moja kwa kwaya yetu ya tarumbeta. Nitaleta tarumbeta moja nzuri ya sauti ya kwanza ili kuongeza ongeza hapo. Lakini nihamasishe pia kule mbele, nimeona wale Wajerumani wanapata tarumbeta kwa bei nzuri. Na hata hivi majuzi wenzetu kule Dar es Salaam sasa waliponiona mimi wakasema, Mbilu, tutafutie tarumbeta. Tumewatafutia tarumbeta kutoka Ujerumani. Kuna wazee wanatusaidia, wanakwenda kiwandani na kuzipata kwa bei nafuu sana. Na tukazipata tarumbeta za usharika wa wazo hili. Nimezikabidhi wiki iliyopita pale Dar es Salaam tarumbeta 9, na hapo nyuma waliniagiza tarumbeta 13. Kwa hiyo kwa mwaka jana tu na hii Januari wameagiza karibu tarumbeta 20 na kitu. Kwa hiyo kikundi chao ni kizuri, kimekuwa kizuri sana. Najua huko Handeni huko watu wakikusanywa 4 5 wakichanga polepole.
Zinaweza kupatikana tarumbeta nzuri. Ukienda pale Kariakoo unaweza kuzipata, lakini zile za kutumia mwaka mmoja nafikiri baada ya hapo unatupa, lakini zile za Wajerumani zinakaa vizuri kwa muda wa kutosha. Ukifikia hatua hiyo, mchungaji, tuko tayari kusaidia kuona tunapata tarumbeta nzuri pia huku usharika wa Handeni. Ni walipotambulishwa wale wageni, ni labda nitambulishe vizuri, tuna afisa TEHAMA wa dayosisi yetu ambaye ni mtoto wenu hapa usharika wa Handeni hapa, wajitambulisha Amasia Shemkala, naomba unyoshe mkono. Ni afisa TEHAMA wa diocese, lakini pia ndio anayesimamia hizi partnership zote, mahusiano yetu na nchi za nje, huko Marekani, huko Ujerumani na mahali pote, ndiye anayesimamia kitengo hicho na anakisimamia vizuri vizuri sana. Hata huko Floto na mahali pengine anasimamia vizuri mawasiliano hayo. Tunakupongeza Masia. Lakini huko Thomas anyoshe mkono pale, ni miongoni mwa watangazaji wetu kutoka Radio Tume, na asante sana. Asante. Na wengine wanaendelea, wako pale nje wanaendelea, kuna Helen kule nje wanaendelea na mitambo, lakini tunaye Octavia, naomba afike hapa mbele. Octavia ni miongoni mwa wamisionari wetu. Naomba uje hapa Octavia. Octavia ufike, ni mara yake ya kwanza kufika usharika huu wa Handeni, na nimuombe ajitambulishe mwenyewe. Katika uhusiano wetu sisi wanaita South South Partnership, sisi na wenzetu jimbo la Asia kule kusini tuna uhusiano huo mzuri na kutumwa na UEM. Na mnakumbuka mimi nilikuwa nafundisha chuo kimoja kule Asia, kule Philippines, chuo cha Silliman. Nilitumwa hivyo hivyo kwa uhusiano huo wa South South Partnership. Kwa hiyo nimkaribishe ajitambulishe. Octavia ajitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakushukuru sana Mungu Baba yetu Kristo. Nakushukuru sana Baba Askofu pamoja na kwa jimbo na mama na baba mchungaji hapa. Asante sana kwa usharika Handeni. Jina langu ni Octavia Sijabat, ninatoka Indonesia. Mimi hapa kama mfanyakazi kujitolea kutoka South South Volunteer Program by UEM. Ninafanya kazi ELCTned makao makuu idara ya IT pamoja na kaka Amasia na dada Helen. Nakushukuru sana, asante sana, Mungu akubariki.
Asante kwa kufahamu Kiswahili vizuri Octavia, Mungu akubariki sana. Na ni mtaalamu sana wa IT, anatusaidia sana. Naona matangazo yetu yanarushwa kwa haraka akiwa pamoja na wenzetu wa kina Amasia na wengine. Tunashukuru. Na tunaye mchungaji mmoja, nafikiri juzi mmemwona kwenye mkesha kutoka kule Indonesia, tutakuwa naye kwa miaka 3. Mchungaji anaitwa Willy. Mimi niendelee kuwapongeza washarika wa Handeni. Nilikuwa na hamu kwa kweli ya kufika mwaka jana kwenye ile kufunga mwaka wa wanawake kijimbo hapa, nilitamani kufika, lakini nilikuwa ziara kule Marekani kwa Baba Dini aliniwakilisha. Kwa kipindi hiki nimejaliwa kufika kwenye mkesha huu na ninafurahi kwa kweli. Lakini Handeni mimi ni nyumbani, mimi ni mjumbe mzuri wa SACCOS ya hapa Handeni, miongoni mwa wazuri, nafikiri mzee Limo ataungana nami, miongoni mwa wale wazuri. Mimi nilipoiona SACCOS ile inavyofanya kazi vizuri, nikasema sijajiunga na SACCOS mahali popote, najiunga na SACCOS ya Handeni. Na niwahamasishe washarika mjiunge na SACCOS yetu ya hapa Handeni ya usharika huu. Ni nzuri, na ukiangalia yale mafao ni makubwa, na hivi karibuni na mimi nitakopa, ukikopa fedha ninunue mbuzi na ng'ombe na hivi, ukifuga miezi michache unauza, unaweza kupata maendeleo kupitia SACCOS. Una kajumba kako unafanya, ukitaka kutuma mtoto chuoni unafanya mambo haya. Niwapongeze sana kwa SACCOS hii nzuri. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, kama nilivyosema, maombi yanatusaidia, na hivyo tuendelee kukaza maombi katika kanisa la Mungu. Na tumeona Mungu akitenda kipekee katika wakati huu. Tumeona nguvu yetu tunapomuomba Mungu kwa ajili ya shule yetu, shule zetu mmeona zilivyofanya vizuri kule Lwandai na kule Bangala. Lakini marafiki zetu wa nje, labda nitaje hawa tu kwa kuwa tuko kwenye ibada, marafiki zetu wameamua kuungana nasi sana. Waliokuwa wamekatakata tamaa kushirikiana nasi sasa wamerudi kwa nguvu.
Mwaka jana tulikuwa na wenzetu kutoka Sweden, Dayosisi ya Lundi, watu 8 pale usharika wa Kireti kule Malibwi, jimbo la Kaskazini. Lakini juzi wameondoka wiki iliyopita, tulikuwa na vijana 8 ambao wametembelea dayosisi yetu kutoka Sweden. Wamefika hapa na kushirikiana nasi pale Lushoto, lakini na usharika wetu pale Duga, Tanga mjini. Na wiki chache zijazo, tarehe 8 mpaka tarehe 15 mwezi wa 4, atafika askofu wa dayosisi ile ya Lundi, Baba Askofu Johan Tierberg. Yeye atafika na msafara wa watu 8, na tutapanga ile ziara vizuri na wakuu wa majimbo. Basi inawezekana miongoni mwa maeneo ambayo anaweza kufika ingalau kwa ufupi, afike ingalau huku Handeni kwa ajili ya kuendelea kuhamasishana katika mambo hayo. Mtakapopata taarifa ile kwamba anafika, naomba mjitokeze kwa wingi, maana kutokana na ratiba yake fupi inawezekana akafika siku ya katikati. Mchungaji, tutatoa taarifa ile tutakapomaliza kikao na wakuu wa majimbo ili tuweze kuona kiongozi wetu yule anapokelewa vizuri. Lakini kule Marekani, kule Ujerumani nao kwa kweli tuna ushirikiano unaendelea vizuri. Wale wa Marekani, wa Ujerumani wametusaidia vijana wawili wanasoma muziki pale Makumira, wametupa fedha, wanalipiwa full course kwenye chuo kikuu cha Makumira ili wasaidie vikundi vyetu vya muziki kwenye diocese, na kipekee kozi maalum itakayoanza pale kwenye chuo chetu cha Koteti Magamba. Wametusaidia Wajerumani kukarabati kituo cha Irente, wametupa milioni 40 mwishoni mwa mwaka uliopita. Wajumbe wa halmashauri kuu walitembelea, wale wa kamati ya utendaji walitembelea kituo kile, kimekarabatiwa vizuri. Ni wenzetu marafiki, kwa kuendelea kuwahamasisha wamefunguka na wanasaidiana nasi sana. Kuna mradi wa nyuki wanatupatia fedha mwanzoni mwa mwezi huu wa tatu milioni 18 kwa ajili ya kituo cha watoto pale Irente. Ya kukarabati hospitali ya Bumbuli, wiki iliyopita nimepata barua kutoka kule kanisa la Westfalia ya Ujerumani kwamba wamekubali kutupatia fedha kwa ajili ya kukarabati hospitali yetu ya Bumbuli. Haya yote ni kwa sababu wameonyesha kwa kweli kushirikiana nasi, na sisi ripoti zetu zimenyooka. Ile wanayotupa hatutumii, tunafanya kazi ile ambayo inapaswa na tunarudisha ripoti iliyo sahihi, na ndio maana wanaendelea kutupa fedha hizi. Walitupatia fedha kwa ajili ya kuweka umeme kwenye chuo cha Koteti pale Magamba milioni 42, na tulizitumia kwa uaminifu mkubwa. Wajumbe wa halmashauri kuu wataungana nami tulipokuwa kwenye mkutano wetu. Sasa eneo lile linawaka vizuri na wameridhika, wanaendelea na umeme upande wa chini, kwa hiyo eneo letu lile linafunguka vizuri. Lakini hawa hawa Wajerumani mwaka jana ndio walioungana nasi kutusaidia kwenye deni kwa kututumia kiasi cha shilingi milioni 209. Bwana Yesu asifiwe, ambazo zimesaidia sana kupunguza deni. Tuendelee kuombea taratibu hizi. Na katika mambo hayo tunaona ushirikiano wetu hata na wenzetu wa chuo cha Sokoine pale Morogoro, chuo cha kilimo, ambapo sasa tunashirikiana na chuo chetu cha Koteti kwa kufungua kozi mbalimbali, kipekee kozi ya kilimo na ufugaji pale Magamba. Itakapotangazwa mtasikia vizuri, ile barua itatajwa wiki ijayo, labda itasomwa hapa. Kuna kozi fupi za wiki moja, wiki mbili, kufundishwa jinsi ya kufuga kuku kitaalamu, kufuga ng'ombe wa maziwa kitaalamu, kufuga mbuzi wa maziwa, kwa kozi fupi, lakini kuna kozi ndefu zitatolewa wakati huo utakapofika. Tujitoe na kufika kwa kutuma vijana wakajifunza, hata wazee. Ukitaka kufuga kuku wako sawa sawa, unafika wiki mbili, wiki moja, unajifunza pale kwenye chuo chetu. Kuna kozi za muziki na sound performance itatolewa, wakati mwingine tutaita keyboard zote za dayosisi nzima wafike pale, tukae wiki nzima watu wajifunze sawa sawa. Hii yote ni katika chuo kile tunaposhirikiana na wenzetu wa chuo kikuu cha Sokoine, na mambo ya computer na secretarial services, carpentry na joinery na kozi nyingine ambazo zitaendelea. Mimi niwatakie baraka za Mungu wapendwa, katika usharika huu tunapoendelea kumtumikia Mungu wetu kwa uaminifu, kwa vipawa vyetu ambavyo anatujalia. Lakini mwisho, kama tulivyosikia kwenye mitandao na maeneo mbalimbali tulivyotangaza kwamba tumepata msiba katika dayosisi yetu, msiba mkubwa wa kuondokewa na mama yetu, Mama Elfriede Koloa, ambaye ni mjane wa hayati mkuu wetu wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania na aliyekuwa mkuu wa dayosisi yetu hii ya Kaskazini Mashariki, Askofu Dr. Sebastian Koloa.
Mama Kolowa ameitwa siku ile ya juzi tarehe 27 asubuhi pale Dar es Salaam, akiwa pale Kibaha kwa binti yake ambapo alikuwa anaishi kwa muda mrefu sasa, kwa binti yake Erika. Na kwa mawasiliano na mkuu wetu wa kanisa, utaratibu wa ibada umeshatangazwa na naomba kuuweka hapa kwamba Jumatano tutakuwa tunaaga mwili pale Dar es Salaam, usharika wa Mbezi Beach, asubuhi saa 3 tutakuwa na ibada tarehe 5 siku ya Jumatano, na baada ya ibada ile pale Dar es Salaam tutaondoka kusafiri kuja Lushoto ambapo mwili utalala nyumbani, na ile asubuhi tarehe 6 mwezi wa 3 basi tutakuwa na ibada kuanzia saa 4 kamili pale Cathedral, kanisa kuu, ambapo ibada ile itaongozwa na mkuu wa kanisa na maaskofu wengi mbalimbali watafika kwa ajili ya ibada ile ya kumpumzisha mama yetu mpendwa, ambapo baadaye atapumzishwa kwenye makaburi ya pale nyumbani kwenye familia yake pale Kipembe Ararat. Tuendelee kuikumbuka familia, lakini na diocese yetu kwa msiba mkubwa huu na kanisa zima, maana huyu ni mke wa kiongozi wetu wa kanisa. Basi niombe sote tusimame tuimbe fungu moja, wimbo 154, 154, ninataka kuingia mjini kwa Mungu. Tuimbe fungu hilo na kufanya maombi. Ninataka kuingia mjini kwa Mungu, nitashinda, nitakaza mwendo nifike. Nikitoka njiani, nikitoka njiani, Yesu Tuombe. Mtakatifu Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunajua maisha yetu yako mikononi mwako, lakini tunakushukuru kwa maisha ya mpendwa wetu mama yetu Mama Elfride Kolowa, mjane wa askofu kiongozi wetu wa kanisa hili hayati Askofu Dr. Sebastian Kolowa. Mama huyu umemuita kwa neema yako kumpumzisha kutoka taabu za ulimwengu huu. Tunaomba faraja yako ikawe pamoja nasi, kitutia nguvu sisi watoto wako, kitupa faraja yako na kipekee familia nzima na hata watoto wake na wajukuu wanaosafiri kutoka nje ya nchi na maeneo mbalimbali kuja kuungana nasi, wasafirishe wafike salama. Na sisi sote utupe kunyenyekea mbele zako, tuendelee kukuona na kukuhimidi daima. Faraja yako ikaendelee kututawala hata hapa Handeni, tuone ukuu na wema wako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na tukae.
Basi wapendwa, tunashukuru Baba Askofu kwa salamu na maelezo ambayo ameyatoa. Tulipopokea taarifa hizi za msiba wa mama yetu, tuliwasiliana na mwenyekiti wetu wa wakuu wa majimbo na kuona wageni ambao watafika. Tunafahamu mara nyingi misiba inapotokea na michango inatoka, lakini